Tumeoa au tunaoa? Ni wachache katika sisi tunaofahamu kwa nini tunaoa. Nikupe walau dakika 7-8. Naona eh? Tulia kidogo, tunataka faida, sio tatu. Aha. Shida yetu tunataka sheria. Uislamu unazingatia vitu gani kwenye hili neno hili? Kwa nini twafunga ndoa? Kwa sababu ndevu zimetoka au kwa sababu nini? Mpe maiki.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana Maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Nami nimepata nafasi hii niite tukufu kusimama na kuingizwa katika hiki kinachofanyika, sijui nikiite nini, sijui. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimepata nafasi ya kusema kitu mbele ya sahibul maqam Said Jafar bin Said Muhammad Albidhi, mbele ya mzee wangu mjomba wangu upande mwingine Sheikh Jongo, ni shemeji wa babu yangu mzaa mama, rafiki yangu, lakini pia mbele ya mzee wangu Sheikh Ali wa Mkoyogole, mbele ya mwalimu wangu Said Shabihi bi Abihi bin Said Muhammad Albidhi. Mwenyezi Mungu arefushe umri wake, amuongezee maarifa tupate kustafidi kwa umri wake. Lakini mbele ya shekhe wangu kaka yangu Sheikh Samir Siddiq, mwenzangu sana, lakini mbele ya kaka yangu mwingine Sheikh Yusuf bin Muhammad wa Kidago, Sheikh Hassan Kibura, mbele ya shekhe kutoka Moshi, bwana jina Khalifa Kasim Moshi, kaka yangu pacha wangu Sheikh Hamisi wa Mtupa, na wote waliokuwepo huko na mashehe mbalimbali. Niwaambie hadhira, mimi nimekaa huku ni ule mchanga mbele ya dhahabu, walastu minhum bil aishi fihim walakin ma'dinu dhahabi raghamu. Kwa sababu Sheikh Abubakar kaniambia nikae huku, nimekaa, lakini mimi nilikuwa nikae kule kwenye vyombo vile na vijua vile, na nimependa nisimame kwa sababu ya kudhihirisha hilo. Ningesema nimekaa chini huku kama walivyosema wao, ingekuwa mimi katika wao, lakini taaduma nimeona nisimame kudhihirisha hilo kwa vitendo, na mniombee Mwenyezi Mungu nami niwe kama wao. Nisipoteze muda kwa hayo. Kwa nini tunaoa? Waswahili wanasema kwa nini mwanzo wa ugomvi, lakini na uzuri amesema kwa nini Kiislamu. Ni swali lingejibiwa na mashehe huku tungestafidi sana. Kwa nini tunaoa? Mimi nitajaribu kugusagusa tu. Kwanza tupate kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndoa kwetu sisi ni ibada. Hilo ndio la kwanza. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ndoa inatuingiza katika fursa za kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kile kitendo cha kuozeshwa na kuoa pale unaabudu. Na sisi tunatakiwa twende kwa Mwenyezi Mungu, tuna ibada nyingi sana. Miongoni mwa ibada ni ndoa.
Leo hii ndoa zinakuwa na mijadala, vurugu, mechi, kwa sababu wengi uelewa kwamba ndoa ni ibada hatunao. Kwa hiyo cha kwanza nachoona nikiseme, kwa nini tunaoa? Kwa sababu tuabudu. Ndoa kwetu ni ibada. Mashekhe watakuja kuweka wazi zaidi vipi ndoa iwe ni ibada, maanake pale huelekei kibla, huna udhu, lakini ibadaje? Wenyewe wapo. Lakini pia kinachotakikana, kwa nini tunaoa sisi binadamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ghariza, tunazo tabia za kibinadamu, haja zetu kama wanadamu, ikiwemo kula, kunywa, kulala na mambo mengine mengi, kuvaa. Basi miongoni mwa ghariza ni ile haja ya kimaumbile. Wengi baada ya kila kitu lazima utekeleze lile ujana dume na mwanamke ule ujana kike. Leo wakati tunakunywa chai na Shekhe Ali wa Mkoyogole, tumepiga chai, kasema hapa tungekuwa na wake zetu hapa. Unaweza kuona jambo neno dogo sana, lakini tumewekewa sharia ya kuoa kwa ajili ya hilo. Tuna haja ambayo lazima ipatikane ndoa, na uzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiwekea hiyo sheria ya haya yanayosemwa hapa, ili tukitaka kuliingia hilo jambo tuanzaje? Apatikane mke, mume, mawali, mashahidi, ili tuliendee lile jambo, tendo la ndoa. Maanake kuna ndoa na tendo la ndoa, lile pia ni katika mashuru'i iliyosababisha tuoane. Lakini Mwenyezi Mungu hakutaka tu tujikamatie kama kuku au kama mbwa. Hapana, hakutaka ile faudha, mipango ipangwe vizuri kwamba hawa hivi sasa wanataka kufanya lile jambo, kiko wazi kabisa. Au mwanamke akionekana amepita, mwanamke kuna wakati lazima apate ujauzito, tukiona tumbo limevimba sana, yule karuhusiwa kuwa na tumbo lile. Angalia Mariam alivyokuja na ule ujauzito ule, ilikuwaje? Aliambiwa ya ukta Haruna sijui nini, wote mashehe hapa mnajua. Walimshutumu, sikufanya hivyo, ili tumbo halikuja hiyo offside. Hii mipango ya Mwenyezi Mungu anayojua yeye mwenyewe. Na bahati nzuri alikuwa na shahidi, kila kijitoto kikajieleza, mimi kadha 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 kadha. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ukiulizwa wewe onyesha tu, ule mtoto atasema mwenyewe. Kwa hiyo ndoa miongoni mwa sababu zake kiufupi ni kuendea yale matamanio ya kibinadamu kwa mpango maalumu. Cha pili hicho. Kwa nini tunaoa? Viko vingi, lakini cha tatu ni kupata utuvu au utulivu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Miongoni mwa adila za kwamba Mungu yupo, maana waweza kumtafuta Mwenyezi Mungu sehemu zote, kona zote ukamkosa. Basi Mwenyezi Mungu anakuambia miongoni mwa dalili kwamba mie nipo ni ule kukuwekeeni nyinyi kutokana na nafsi zenu pea, litaskunu ilaiha. Kwa hiyo kuna utulivu hasa wa wanaume huku haupatikani ila kwa ndoa. Mmoja katika wanachuoni wa Azhar alielezea sana aya hiyo. Mimi nasema akaja kufikia pahala kutoa mfano, akasema we mtafute mtu yoyote unayemuona huyo mheshimiwa sana, rais wa nchi, Au kadhi kama vile Sheikh Jongo, fanya ziara kwake mara mbili tofauti. Mara ya kwanza mtembelee akiwa na ahali wake nyumbani, hajasafiri, ule uongee naye, ucheke cheke naye. Kisha vizia mara nyingine siku utakapokwenda, yule bwana mkubwa ahali wake hayupo kwa siku 5 au wiki, kisha nenda nyumbani. Utashangaa, unaweza ukadhani nyumba hii uliokuja leo sio ile, kwa sababu alama ya kwanza utapokewa pale mlangoni pale vinavyokaa viatu ndio umekaa msaafu. Ukisogea kidogo ukikutana na friji, ukifungua utoe soda unakuta socks ndani ya friji. Unaweza kuuliza hii nyumba ya mwehu? Nyumba ile ile, lakini imekosa utuvu, mwenyewe mwenye kutuliza hii nyumba hayupo. Hapa nimesikia katika nitajua hukuki zile, mke amfanyie nini mume, mume amfanyie nini, ilikuwa mashehe kila mmoja akaeleza kivyake. Mimi kanjia fikra haraka haraka. Unajua wakina mama leo wengi wanalalamika, na lalamiko lao hili moja kwamba mume wangu sio mtu sahihi kwangu, kwa sababu ya kubadilisha jukumu lao kumwachia mke, kumwachia mume wake. Leo yale yaliyosema litaskunu ilaiha, wao wamegeuza vice versa, ikhtalatil mawazin. Mke badala ya kumtuliza mume, mke anaingia kwa fikra ya kwenda kupata kutulizwa. Si nirudi hapo? Tamba mimi situlii. Sheikh Hassan, nisikize vizuri hapo. Wanawake wengi kumbe hawajui kule kutulizwa kwao wao, sharti waanze kumtuliza mume. Mume akitulia na yeye atatulia. Mwanamume ana vichwa hivi viwili, sirudi, havifanyi kazi kwa pamoja. Kimoja kikilala kingine kinaamka, na kingine kikiamka kimoja kinalala. Yaani hauwezi kukuta vyote viko macho. Sirudi. Nimeeleweka vizuri eh? Naongea na watu wazima. Kwa hiyo litaskunu, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan hapo ndo piga mstari, lam yatalili eh? Litaskunu ilaiha, ilaiha eh. Kwa hiyo mwanamke hasa ajue kwamba mimi nimeolewa kumtuliza huyu, anabeba mizigo huyu, anafanya kazi huenda kwa muhindi anatukana, na sasa ni hatari, maisha yako kwa magumu haya. Huyu atakuwa lazima akirudi, Mungu kampanga, yani hiyo kapanga Mwenyezi Mungu. Mungu kapanga. Mtizame Adam alayhi salam alivyoumbwa, kila kitu kapewa, dunia yote kapewa, tena aliyekuwa peponi. Lakini Mwenyezi Mungu sasa, huyu bado, huyu atanifanyia tatizo, huyu bado. Akamletea yule mama. Japokuwa huko mbele tena kuna mambo mengine ya kihistoria, lakini Mwenyezi Mungu alifanya lile ili huyu apate kufanya. Hakuhitaji. Adam alikuwa na machungwa na kila kitu, kila kitu, lakini zile kitabu zimekuja uskun anta alafu wazaujuka aljanna. Kwa hiyo utulivu sisi no, nakuita haraka haraka. Kingine ni kujiweka sasa katika murua. Ili la mwanzo ili tunaliongezea hapa. E bwana, kuwa utakavyokuwa, kama huna mke thamani inashuka, inashuka kidogo. Na mke kama hana mume thamani inashuka, wala tusidanganyane. Murua, ule ubinadamu kamili. Unakuja na kitambaa kama hiki na kanzu hii, mtu ana mke huyu. Juzi nimeuliza pahala pale, hivi jamani, nini tofauti ya hakika na itima? Mtu mmoja akaniambia swali rahisi tu. Itima anasomewa mtu alioa, hakika anasomewa ambaye hajaoa.
Ambia shekhe ataswali tena, tuta swali rahisi. Hakika wenyewe wale ambao hawajaoa. Rudi nyuma kidogo. Mtizame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipoongea na vijana katika hadithi alipokea Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum albaa fal, kisha akasema fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu. Umeona, kapanda juu akashuka, murua na utulivu. Oeni tena vijana, kwa sababu hata ukivaa miwani utaona, ukivaa ili usione hivyo vilivyoharamishwa, wewe oa, kwa sababu ukiona kitu sasa mimi naye au nao yale yale tu, sawa. Lakini na zile nyeti zenyewe ndio kufuli yake. Asiyoweza afunge, asiyoweza kuoa afanyaje? Hii anaongea na vijana. Wazee, maana kuna wazee wengine mikufu kama uhai hajulikani. Sasa huyu hadithi hii inamuhusu. Sasa mwenyewe yupo tu Jumapili ya mvua. Maana Jumapili ya mvua haina kazi, uko nyumbani utoke nje. Huyu anaambiwa oa uwe na murua. Msali Mtume Muhammad. Sawa sawa. Ingine kikubwa katika binadamu kuwa mwema. Kuwa mwema. Wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. At-tahiyatul mubarak. Yani vitu vinajulikana wema. Basi pia ni moja katika njia za watu wema. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin hum wa azwajuhum. Ingine kuoa ni njia miongoni mwa njia za mitume, sunan, ndio hao watu wema. Walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Niishie hichi cha mwisho, kuongeza wingi wa watu, lakini sio kuongeza tu faudhawi, umma uliokuwa bora ambao utakuwa wanakuja kujua umma huu, kama tunavyosikia hizi darasa tangu zimeanza kule zinaenda zikirudi, umma huu babake nani, mamake nani, mjombake nani, kakake ni nani. Tumewekewa sheria ya kuoa ili watu wawe wengi, lakini wenye nasabu ya uzawa na udugu uliokuwa barabara kwa mujibu wa misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa.